Tamatika katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Mnyama Simba Lunyasi anaondoka na matokeo muhimu ya magoli 2 na alama 3. Mwana Simba.
Tunaitaka ndio hii Simba sasa maziwa kuiona, ndio hii, ndio hii Simba mshambuliaji ambaye ndio profesa kufundisha watu washambuliaji jinsi ya kufunga. Yes, ukisoma kitabu cha anakwambia the process of scoring a goal it is an art. Si unanielewa vizuri? Yaani mechanism of scoring a goal is an art. Kufunga ni sanaa. Hiyo sanaa it depending na vitu vinne. Kwanza, brain reaction and fastness reaction, maamuzi ya mtu ya haraka yanayoshirikisha ubongo wake. Pili, age, umri wa mtu. Lakini tatu, personal ability ya mchezaji. Lakini nne, tunazungumzia ni uwezo binafsi wa mchezaji. Na unaona leo ambavyo Gomez critical center striker kueleza watu namna kufundisha. Kama alikuwa watu wa shule au darasa hapa leo kwenye uwanja wa Meja Jenerali, amepokea mpira kwenye eneo la box, aka anticipate kidogo, goalkeeper akatazama hivi goli, ile ndio akachenga goalkeeper, kwa sababu angepiga pale maybe goalkeeper angetoa, akaamua kuguza goli, maana yake create nafasi iwe totally passe clear chance, akaweza kuscore. Maana yake ile ndiyo sanaa ya ufungaji ambayo sema mwalimu leo ameonyesha kwa vitendo, na leo alikuwa na mchezo bora sana to me, amefanya vizuri sana leo, lakini ukiangalia nyuma yake akina nani yupo Clatous Chama ambaye ndio ametoa assist ya goli leo ambayo amezaa goli la kwanza. Lakini ukiangalia kushoto kwake yuko nani? Yuko Anicet Oura. Nyinyi vijana siku hizi 2000 hamjamkuta mtu mmoja aitwa Arjen Robben Babu. Yaani miaka hiyo UEFA Champions League usiku wa kubwa, mechi zapigwa saa 4, kuna mtu mmoja anaitwa Arjen Robben Babu. Huo unamkumbuka huyo? Hiyo UEFA Champions League 2008 Barcelona ilikuwa ni Bayern Munich na Manchester United hiyo babu. Arjen Robben Babu hatari. Ndio namna ambavyo anacheza kama Anicet Oura. Ni bonge moja player ambaye ukiwa naye utamani aachie mpira mguuni kwa sababu mpira ukifika mguuni mwake unamtii. Wakati wa Anicet Oura nje yupo Abraham Morris. Wakati wa Libese Guaya kule bado hujamzungumzia Neo Maema, fundi wa mpira.
Bwana,
Mchezaji ambaye ameongoza kupiga pasi leo ndani hapa. Kwa hiyo kimsingi tumeenjoy mpira.
lakini wagosi wakali
Yule forward alikuwa kwenye motion.
tuizungumzie.
Alikuwa kwenye motion. Umeelewa? Alipokuwa kwenye motion, umekimbia muda mwingi kwa sababu unapumua, maana yake nguvu inaisha. Kwa hiyo ile final finishing yake ilikuwa ni poor final finishing ambayo ilimfanya akaenda down. Hapakuwa na ile total contact ambayo ilionekana. Kwa hiyo it was not a clear penalty. Haikuwa penalty. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana referee alikuwa tena alikuwa karibu, alikuwa nearby na tukio ambalo kulikofanyika. Ndio maana akaweza kumwambia sio penalty, tuweze kuondoka. Kwa hiyo to me, kwangu tumecheza vizuri, niwapongeze benchi la ufundi chini ya Steven Beck namna ambavyo wameifanya timu kuwa bora match after match. Umeona wachezaji wetu wengi wana improve. Leo Duchu kapewa nafasi, umeona baada ya Shomari Kapombe kutoka akaonyesha kitu. Lakini angalia bwana mdogo Daudi Semfuko ambapo alimeonyesha uwezo mkubwa. Mwalimu aliona nimeingia bila kuwa na kiungo mkabaji pase. Maana yake Neo Maema with Alassane Maodo Kante, hao sio typical defensive midfielder. Wote na central midfield wachezaji namba 5, lakini pase alikuwa ni Yusuf Kagoma ambaye hakucheza, alikuwa off pitch, lakini pia alikuwepo Daudi Semfuko ambaye pia hakucheza. Kwa hiyo akaona ni muintroduce Daudi Semfuko aende akatulize utulivu ambao Alikiba ule nafsi, roho na mwili ukatendewe kwa vitendo pale katikati. Ndio maana akamuita bwana mdogo ambaye hajabalee Daudi Semfuko, na alivyoingia, na ndio maana ukamwona mtu kama Neo Maema alikuwa anacheza kwa kurelax, kwa madaha, ambwembwe, anafanya hivi, anageuka hivi, arusha kiupa, kwa sababu kuna mtu yupo anamkabia kwenye mashimo, kwenye maeneo mengi ya uwanja, na unaona eneo nyingi la eneo kubwa la uwanja Wow. Ismail Traore. Wow, what a center. Yaani ukimwangalia Ismail Traore ni kama unazungumzia mchezaji mmoja zamani. Sisi wa zamani bwana, nyie 2000, sisi wa zamani miaka hiyo, kuna mtu mmoja alikuwa hatari anaitwa Rio Ferdinand. Wewe ulimkuta Rio Ferdinand wewe? Miaka hiyo. Sio hapa Rio Ferdinand, huku Ganevo, huku Finevo, mtu mzima ndio sawa na Ismail Traore. Sio unaona vizuri? Unaelewa vizuri? Kaka hatari huyo, ukienda mpira hewani, aerial ball ana clear, mipira ya chini ball blocks ana clear, ukienda sampa sampa anakupa, ukienda sapampa anakupa. I'm so happy. I'm so happy to have Ismail Traore. I'm so happy. Ni bonge moja ya mchezaji ambaye leo umeona kawafundisha mabeki namna ya kufunga. Confidence ya hali ya juu. Hii inasema ni high degree of confidence. Mchezaji ana receive mpira, ametoka kwenye eneo ambalo with no offside, yuko onside, akatoka kwenye ile eneo, mpira unapigwa na kwenda kwenye eneo kureceive mpira, akareceive mpira kwenye kifua chake, akatulia chini, akajiamini, akachagua option wapi apeleke mpira, ni ya post far post ya katikati, na akascore bonge moja ya goli. Sisi tunafundisha watu kucheza mpira kuanzia mabeki mpaka maforward. Sisi Simba
Kuna namna ya striker Depu kujifunza kwa Ismail Traore.
Sio Depu tu, Prince Mpumelelo Dube anapaswa aje achukue karama karatasi kila wiki, kila siku anakwenda nyumbani kwa Ismail Traore kujifunza jinsi ya kufunga. Lakini Depu anatakiwa achukue daftari tena counter book la shilingi 5,000, anakwenda kila siku asubuhi nyumbani kwa Ismail Traore kujifunza namna ya kufunga. Hawa ndio wachezaji kaka Ido Simba. Umeelewa? Tukutane Jumapili babu, tunakula ubwabwa wa Pasaka, pilau la Pasaka, baada ya kushiba na maji mengi, Chamazi kumuua nani? Azam FC.